Anaenda mpira na anaenda na bibi yake na wanakaa huko kwa regular. Tiketi ya 50 bob. Alikata tiketi ya 50. Regular ni 50 bob.
Are you wise man?
Kwa sababu VVIP pale Kasarani inakuwa 200.
VIP sio VVIP.
Kuna VVIP mahali Ruto anakaa na kuna VIP na kuna regular.
Na VIP ni wapi? VIP ni wapi?
Sawa sawa. VIP ni hizi viti za red hizo. Mahali mgeni mheshimiwa kidogo au wageni average wenye wako katikati.
Ready, ready nani anakaa? Average ndio magari.
Alafu VVIP ni yani VIP ni ma MPs.
Wacha kusumbua huyu, acha ongea atoke.
VVIP ni Prime Minister Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto Odhiambo, unasikia?
Wewe mkumbavu sana wewe. Wewe mkumbavu, wewe hujui pia VIP wewe.
Arap Chirchir Arap.
Mwizi wa mashamba.
Mwizi wa mashamba ni wewe. Sasa huyu jamaa jana ameenda na bibi yake amejifunga leso, yeye pia amepewa leso na bibi amefunga.
Wewe heshimu Gachagua.
Amekaa kwa regular na rishiti ya 50, alikata tiketi
Nuru,
Heshimu
ya 50.
Nuru,
Gachagua.
Na mheshimu.
wacha ongea amalize bwana, tuongee.
Amekata tiketi ya 50 bob.
Aheshimu Gachagua.
Amekata tiketi ya 50 bob. Nani? Kithure Kindiki mwenye wanaitanga sauti ndogo, sauti ya mwanamke. Amekaa kwa VVIP. Kiti moja inatoshana na Probox. Kithure Kindiki amekaa peke yake. Na hawa huyu hakuenda game, huyu alikuwa na watch game Jacaranda. Na Ruto ndiye amemlipia mpira na anatusi Ruto. Ukitaka kujua.
Nuru, wacha huyu amalize.
Sasa unapata Nuru Okanga yeye anapiga serikali.
Lock hivi.
Na yeye aliwatch mpira hapa.
Oh, hiyo.
Na Ruto ndiye amemlipia mpira ya 50 bob. Umejua hiyo mpira kama angeenda kuwatch kwa movie hapa mahali ana watchingi movie, mahali anashindaga kila asubuhi.
Wewe usiwache mimi ndio nanini ama ni wewe?
Angelipa 50 bob. Juu Nuru Okanga hana kazi. Sasa hii ndio mtu alimuuzia pikipiki mzee, sasa hii anapiga boda. Nani tafuta kijaketi mkubwa, ukibaridi itakuua. Sasa Mheshimiwa wa Orera Ward baridi itaua. Watu wa Orera Ward muone kijana yenu. Oh, naomba Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua. Simama na huyu mheshimiwa wa Orera Ward, umnunulie pikipiki, gari, pikipiki itamuua.
Asante mwambie. Gari si pikipiki, gari.
Unaona sasa hii anaendesha pikipiki na ako na sweta.
Bwana.
Ako na sweta. Ako na sweta ya pink, ako na ndani amevaa nguo ya ODM, vest ya ODM. Na hana helmet, hana nini, hana gumboot. Anaendesha pikipiki na loafers. Wacha nikuombee pesa. Kwa hivyo mimi naomba Mbuta Lukanzu, watu wa one term, ya kwamba msimame na huyu mjinga wenu. Msimame na huyu mjinga wenu,
Hata wewe Kindiki asimame na wewe akubaia hata nywele ukuwe nayo kwa kichwa.
Yawa.
Kama uko na nywele toa kofia. Toa.
Sawa sawa.
Hauna, si ndio?
Nimekubali sina.
Hauna nywele.
Sasa naomba watu wa one term, Mbuta Lukanzu na Mama Dorcas.
Sema Gachagua.
Oh, Rigathi Gachagua, naomba Rigathi Gachagua usimame na huyu jamaa na Cleophas Malala naye aliwacha Waluya hapa juzi.
Basi. Na Cleophas Malala.
Waluya bado wanalala Jacaranda.
Walia wenyewe walitaka. Walipewa pesa wakakatalia Jacaranda.
Kwa hivyo mimi naomba Nuru Okanga, wewe ni mwanasiasa mkubwa na ni kitu mbaya sana kama Waluya wanalala hapa Jacaranda. Pigia Malala.
Ni kitu mbaya mimi ni kitu mbaya mimi nifanye boda na Gachagua hako.
Pigia Cleophas Malala kutumie pesa. Yes, kwa hivyo mimi nasema hivi.
Na Raila pia hako.
Na Raila will support Raila. Raila alisema, Raila alisema umeongea na yeye.
Mimi ni member ODM. Si nimeongea na yeye leo. Umesikia nikiongea na yeye?
Umeongea na yeye.
Amesema ako wapi?
Amesema ako ng'ambo.
Alafu baba akikuja nitakuwa sawa.
Yes. Yes.
Nafanya boda hata leo karibu nipite.
So unataka Raila kununulie ama Mbuta Lukanzu?
Raila Odinga ndio mimi member yake.
Ya Mbuta Lukanzu utaki.
Asitaki hiyo.
Na Uhuru Kindiki si alikupea 900,000. Sasa mtusi. Sasa kwa nani ukisaidiwa saidika. Kwa hivyo mimi naomba watu wa one term.
Mimi nashukuru Kindiki alitoa mtoto wangu hospitali.
Yes. Oscar Sudi, mjinga kama wewe mwenye hajasoma.
Oscar Sudi, Oscar Sudi amesoma.
Hajasoma kama wewe.
Ako na degree 6.
Najua kuandika jina yake.
Sasa nataka kuite. Oscar, but tafadhali Mheshimiwa Oscar Sudi ita huyu mjinga mwenye hakumaliza class 8.
Sawa.
Mimi nilimaliza juzi.
Kwa hivyo mimi naomba tafadhali watu wa one term, watu wenye wanapeanga Nuru Okanga masikio ya punda, atisikiza ground, msaidie huyu kijana, mumnunulie hata ile gari ile ndogo ile inaitwa dudu, afanye nayo taxi, awachane na pikipiki.
07 07 07 29.
Sema namba yako 01708235.
Hiyo ni yake. Ile hiyo ni yake nywele sauce. Yangu ni 0729 362499.
Yes. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, watu wa one term, kijana wenu ndio huyu hapa na ni mheshimiwa wa Orera Ward na hana mbele wala nyuma.
Huyu jamaa sasa anafanya boda na Nuru Okanga sasa hii nataka nikwambie kitu na hii nakwambia serious. Kulingana mahali umefika sasa na siasa, hufai kufanya boda. Kwa sababu boda unaweza kufa kiharaka.
Yawa.
Unaweza kuja, mtu anaweza kuja apande pikipiki yako, kumbe ni mtu wa adui yako. Akuambie nipeleke mahali fulani fulani na kufanyia kitu mbaya. Kwa hivyo kwa sasa hii mahali umefika, hufai kuendesha boda. Mimi nakuombea ndugu yangu, watu wa one term ama watu wa two term, kusaidia mtu haimaanishi lazima kuwe tu mtu wa nini yako, chama yako. Msaidie huyu kijana, mnunulie hata kama ni gari ndogo, afanye nayo taksi, kwa sababu hii kazi yenye anafanya hii ya boda ni kazi risk sana.
Nafanya boda, hiyo ni ukweli, nafanya
Yeke mtu wa
Na umejua mdomo yake pia inateleza teleza, anaweza tusiana, yangu itelezangi, anatusiana alafu tena nabeba boda.
boda. Yako haitelezi. Wewe ni kumbafu.
Kwa hivyo msaidie huyu jamaa, msimame na yeye, mumnunulie gari afanye Uber.
Kwa 07 07 29 36 2499.
Yes. Yes.
Keni venye amesema nafanya boda, hiyo ni kweli.
Yes. Anafanya boda. Kwa hivyo msimame na yeye, uwaonyeshe kifunguo.
Hata kifunguo ndio hii. Kifunguo ndio hii.
Si ya lodging.
Hii ni ya tank ya mafuta.
Yes. Yes.
Hii ni ya kufungua pikipiki.
Si ya lodging.
Ah, hii sio niko na bibi wewe ndio hujaoa.
Oh, sawa. Kwa hivyo watu wa one term na watu wa two term. Oh, sawa.
Umeoa?
Sasa mimi nataka kusema hivi, game yetu ya jana tulilose kwa sababu ya Mbuta Lukanzu.
Yawa.
Mbuta Lukanzu walienda kwa hiyo game na bibi yake, na kwa mpira mtu hajawahi ruhusiwa kuingia na bibi. Kwa hivyo Mbuta Lukanzu tumekuwa tukiwin game zetu wakati umekuwa ng'ambo. Jana unarudi tu hivi na tuna lose game yetu. Na kwanza tumefunga bao ya pili, hiyo bao wamelipa mpaka tumenyang'anywa. Refari mwenye alikuwa katikati ya uwanja alikuwa Mkikuyu. Kwa hivyo Mbuta Lukanzu aliongea naye Kisapere hadi akatutolea bao yetu yenye tulikuwa tumefunga. Sisi tunaambia watu wa Tanzania, mlikuwa mnaringa sana mkisema ati yo Kenya imechapwa sijui nini, sisi tunaenda kuwin. Kenya ndio ng'ambo ya Afrika, na Kenya kama imelose, nyinyi pia lazima mlose. Na mlilose, sasa tunatoshana. Kwa hivyo sasa hakuna ugomvi na Tanzania, Matanzania ni marafiki zetu kwa sababu wao ndio wanatuuzia nguo za mtumba hapa Gikomba, ni marafiki zetu na tunawakaribisha sana. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa wale vijana ambaye walipiga Mbuta Lukanzu. Mbuta Lukanzu amekuwa akituambia ati yeye kuna vijana. Vijana wake ndio walimpiga. Wale vijana wenye wanajiitanga sijui Gen Z.
Yawa.
Vijana wake ndio walimpiga. Walimsindikiza kufika Cabanas wakagundua ya kwamba hawajalipwa na wako njaa. Hao ndio walipiga Rigathi Gachagua. Kwanza mwenye alirusha mawe ni huyu Dennis Wanjala na ni mtu wa one term.
Wewe ni mjinga.
Mtu wa pili mwenye alirusha mawe ni speak president ya nini? Nakuru. Oh. President ya Nakuru. Kwa hivyo DCI, kama mnatafuta watu wenye walipiga mawe ndio hawa. Chairman wa mawe ndio hawa.
Wewe wache hiyo mchezo uko nayo.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mbuta Lukanzu, watu wako ndio walikupiga. Mimi siwezi piga Mbuta Lukanzu kwa sababu sina shida yoyote na Mbuta Lukanzu, kwa sababu najua hata jina yake haitakuwa kwa ballot box. Wenye walikupiga ndio hawa, wamenizunguka hapa na wameniambia niseme, wameniambia niwaongelee kwa niaba yao. Kwa hivyo kama unataka mtu wa kushika, hawa ndio wanakudanganyanga tu, wanakusifu na hawa ndio wanakupiga. Hawa wabukusu wawili hawa, huyu na huyu, huyu anaitwa Dennis Wanjala. Wewe unaitwa nani? President ya Nakuru. Hawa ndio watu ambayo walipiga Rigathi Gachagua na mawe. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, ujue rafiki yako ndiye adui yako. Hawa ndio wanajifanya wanakusifu kwa ground na hawa ndio walikupiga. Nilikuambia hao watu wote, Waluhya wote ni kura ya Raila. Kukudanganya watakudanganya, watabeba hiyo masikio ya punda. Hata wanasikiza ground. Lakini pesa ikiisha wote watarudi nyumbani. Kwa hivyo kwanza hii mfupi hii anarusha mawe sana.
Yawa.
Wachanga ujinga.
Huyu ndiye alirusha mawe yenye kwanza hii yenye ilitoa bonnet. Huyu ndiye alirusha.
Umoni Kenyonyo.
Yes, na huyu naye alipiga hii kio ya Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa anawinda Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mimi naambia Mbuta Lukanzu ya kwamba kura yote ya Kenya au
Yawa.
Msiweke hiyo
vijana yote ni kura ya Raila Amolo Odinga. Hata ya huyu ni kura ya Raila Amolo Odinga.
yangu iwezi buroka.
Kura ya huyu ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Buroka siwezi.
Lakini wameniambia kwa sahii wameenda kwa Kikuyu ili waibie Wakikuyu kidogo. Wakishaibia Kikuyu watarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nawaambia mandugu zangu, Wakikuyu wako na pesa sana. Muibie Wakikuyu, lakini time ikifika mrudi nyumbani. Asanteni.